Ningependa nikuombe peupe kwamba kuna watu wenye wanataka kuchochea Mheshimiwa waziri wako Justin Muturi, mtoto yake alishikwa akapotea. Wewe kama mzazi, mtoto wako akishikwa mateka apotee, huwezi kuwa na furaha. Sasa Muturi amekasirika, anataka kujua ni nani alishika mtoto wake. Wengine wameanza kusema Muturi must resign, Muturi must be sacked. Shame on you. How do you sack a father kwa sababu he's concerned about abduction of his child? Ndio ningependa kumwambia President Ruto, usisikize wale ambao wanasema umwachishe Justin Muturi kazi kama waziri. Kitu ya maana yenye utafanya, ukubali kwamba ukiona watu wakiuliza maswali kuhusu abduction, sio kwamba wanasema serikali ndio inatenda hiyo. Wanasema wewe kama president chukua jukumu kama president wetu uhakikishe maneno ya abduction ifanye nini? Iishe. That's all. I mean, even if I'm the president of Kenya tomorrow, you will expect me to stop abductions. Otherwise, mtakuwa mmenipigia kura ya nini? And therefore, I stand with the president to support him positively.